Asante sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, baada ya kiapo hicho, kwa ruhusa yako naomba sasa Mheshimiwa Zephyrin Nyalugenda Galeba ale kiapo cha uadilifu kwa viongozi wa umma. Naomba kumkaribisha Kamishna wa Maadili Mheshimiwa Sivangilwa Sikalalilwa Mwangesi aongoze kiapo hicho. Karibu sana. Naomba Mheshimiwa Zephyrin usimame na usogee tena kwenye microphone kwa ajili ya kuongozwa kwa kiapo.
Ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma.
Kwa kuzingatia misingi ya maadili iliyoainishwa katika ibara ya 132 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma ya mwaka 1995 ambayo yanatamka kila kiongozi wa umma kuzingatia viwango vya juu vya maadili ili kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji wa viongozi wa umma. Mimi Zephyrin Nyalugenda Galeba ninaahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo na mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na mfano kwa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu kwa maslahi binafsi au ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu au mtu mwingine. Nitalinda na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitatenda kitendo chochote cha rushwa. Sitaomba kutoa au kupokea zawadi au fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria. Sitatoa shinikizo linalokiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika utendaji kazi za umma. Sitatoa siri ambazo nitazipata au kuzijua katika utumishi wangu isipokuwa kama sheria itaelekeza vinginevyo. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepusha mgongano wa maslahi wa aina yoyote na mara zote nitatoa uamuzi kwa kuzingatia katiba na sheria. Nitatoa huduma bora kwa usawa kwa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, udugu, utaifa, ukanda, jinsia au hali ya mtu. Na nitazingatia na kulinda heshima ya nafasi yangu ya uongozi wa umma ninapokuwa kazini, nje ya mahali pa kazi na hata ninapostaafu au kuacha kazi.
Tamko.
Ninakiri kwamba nimeisoma hati hii ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka saini. Ninakubali na kutamka kwamba masharti yaliyomo katika hati hii ni ya kimaadili na kisheria na ninawajibika kuyatekeleza. Ninaelewa kwamba kuvunja masharti haya ni ukiukwaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma na sheria za nchi, na hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti hayo.
Asante. Naona Mheshimiwa Galeba anatia saini sasa viapo vyake. Asante. Kama umeshatia saini, naomba sasa uketi kwenye kiti chako. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamisi Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania.
Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, Waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Ikulu, Mheshimiwa Sivangilwa Sikalalilwa Mwangesi, Kamishna wa Maadili, Mheshimiwa Eliezer Mbuki Feleshi, Jaji Kiongozi, Mheshimiwa Francis Mutungi, Msajili wa Vyama vya Siasa, Waheshimiwa majaji mliopo hapa, wasajili wa mahakama, Mheshimiwa Gabriel Malata, Wakili Mkuu wa Serikali, ndugu viongozi wakuu wa taasisi mbalimbali mliopo hapa, mabibi na mabwana, karibuni sana Ikulu. Mheshimiwa Rais, baada ya kumwapisha Mheshimiwa Jaji wa Mahakama ya Rufani Zephyrin Nyarugenda Galeba na baadaye kushuhudia kila kiapo cha uadilifu kwa viongozi wa umma, kwa ruhusa yako naomba uridhie salamu kutoka kwa viongozi wachache, tukianza na Mheshimiwa Jaji wa Mahakama ya Rufani mwenyewe. Na kama unaridhia Mheshimiwa Rais, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Zephyrin Nyarugenda Galeba kwa salamu fupi, na baadaye tutasikia salamu kutoka kwa Mheshimiwa Waziri na Jaji Mkuu. Karibu sana Mheshimiwa Jaji wa Mahakama ya Rufani.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri wa Sheria na Katiba, Waheshimiwa majaji wa rufani na majaji mliopo, waheshimiwa viongozi wengine wa mahakama na viongozi wengine ambao mpo wa umma. Mheshimiwa Rais, leo ni siku kubwa sana kwa maisha yangu na kwa familia yangu. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana, Mungu sana kwa kutujalia sisi kutuumba kama viumbe wa daraja la juu, lakini pia kututunuku uhai. Mheshimiwa, pia kwa unyenyekevu mkubwa na wa kipekee sana nakushukuru sana, nakushukuru sana kwa dhati ya moyo wangu kwa kuniheshimisha, kunipa nafasi ya juu katika mahakama. Mimi sina maneno ya kueleza namna ambavyo nimepokea hii nafasi. Labda niseme tu kwa ufupi kwamba na kuahidi kutumikia wananchi wa nchi hii kwa kutenda haki vile ambavyo Mungu anataka tutende haki huku duniani. Baada ya kusema hayo, ninakushukuru sana Mheshimiwa Rais na viongozi wengine.
Asante sana, tumpige makofi mengi zaidi, tutende haki duniani. Hizo ndio lugha za waheshimiwa majaji. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Katika nafasi ya pili, kwa ruhusa yako, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, Waziri wa Katiba na Sheria, kwa salamu.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma, waheshimiwa viongozi wote mlioko hapa, itifaki ikiwa imezingatiwa. Mheshimiwa Rais, awali ya yote na mimi nitumie fursa hii kukushukuru sana kwa jambo hili kubwa ambalo umelifanya katika wizara yetu. Na kumbuka kwenye hotuba ya Mheshimiwa Jaji Mkuu jana na katika hotuba zingine alikiri kuwa ameleta maombi ya nyongeza ya watumishi katika muhimili wake, na wewe bila kusita jana umeanza kupunguza gap lile ambalo lilikuwa na uhitaji katika sekta yetu ya sheria. Mheshimiwa Rais, uongozi wako na utumishi wako unatufundisha mambo makubwa sana, hasa katika hii siku ya leo ambapo tuna jambo linalohusu haki za Watanzania. Jambo kubwa ambalo tunajifunza kupitia uongozi wako Mheshimiwa Rais na kupitia maisha yako ni kwamba mambo haya yanayohusu haki za watu yanapaswa yafanywe si tu kwa mujibu wa sheria tulizoziandika Bali kama ambavyo mara zote umekuwa ukituelekeza kumtanguliza Mungu. Wewe ni kiongozi wa juu sana hapa duniani, lakini mara zote kila jambo unapotaka kufanya na kila jambo unapotaka kutamka umekuwa ukisema lazima tumtangulize Mungu. Na katika kufanya hivyo tumejifunza mambo mengi sana umeyafanya kwa upendo ambao unaishi hayo maneno ambayo umekuwa ukiyasema ya kumtanguliza Mungu. Na hiyo ndiyo rai yangu kwangu ninapotoa salamu hizi kwa viongozi wote unaotuteua kwenye masuala haya yanayohusu haki za watu. Tumtangulize Mungu ili tuweze kuwatendea haki wananchi wetu. Na yasema haya Mheshimiwa Rais kwa sababu tumeona hata jana umesema katika hotuba yako kwamba kuna maeneo mengi panatokea katika utendaji, maeneo mengi mengi hivi tumeyaona kwamba tunatunga sheria nzuri sana, lakini katika ngazi fulani fulani panapofika kwenye utekelezaji sheria zinabadilika kuwa kichaka cha wale ambao wangestahili kupata haki zao kuweza kunyimwa haki hizo. Utakumbuka Mheshimiwa Rais, tulitunga sheria za manunuzi nyakati fulani hivi, na ulipoingia madarakani ulikuwa mkali sana turekebishe baadhi ya vipengele, kwamba watu wakawa wanafuata sheria vizuri kabisa ukifuatilia, lakini unakuta fedha ya umma imeibwa kwa kiwango kikubwa sana kwa kupandisha bei, lakini wamefuata taratibu zote na wamefuata sheria zote. Yaani wanakuwa wameiba kwa mujibu wa sheria. Ukiwafuata kisheria huoni ambapo wamekosea, lakini ukifuata kiuhalisia unakuta pameibwa sana. Lakini kwa utashi wako na kwa kumtanguliza Mungu ukaona kwamba hapo pana tatizo na pana ulazima wa kufanyia jambo. Lakini hata jana ulipokuwa unatuasa ulikuwa unaelezea jinsi ambavyo watu wanaweza kuwa wametumia vibaya taratibu za kisheria pale wanaposhtakiwa, ukatolea mfano kwenye mabenki na ukatolea mifano mingine. Ipo na mifano mingine kwenye usiku unatuapisha hapa, ulituelekeza kwenye vilio vingi ambavyo umekuwa ukikutana navyo kwa wajane, kwa yatima. Watu wanatumia taratibu hizo hizo za kisheria mle mle ndani ya sheria, wanatengeneza utaratibu, ukimfuata kwa kuangalia hivi unakuta amefuata vizuri kila kitu, lakini unakuta amepiga hesabu kwamba kwa mjane huyu nikifungua mashtaka mara kadhaa, nikayumbisha mara kadhaa, kwanza hataweza kumudu zile gharama. Pili, nikishamyumbisha mara kadhaa na zikatumika na mbinu zingine zingine, hata yule wakili wake hataweza kumudu, na baadaye haki yake ataikatia tamaa, na ndivyo atakavyokuwa amepoteza. Lakini lingine ni lile ulilolisemea la lugha ya Kiswahili. Uligusa neno kubwa sana kwamba linadhalilisha utaifa wetu, na huo ndio uhalisia kwamba anayeandika ni Mswahili na anaongea Kiswahili, na anayeandikiwa ni Mswahili na anaongea Kiswahili, lakini lugha iliyoandikwa sio ya Kiswahili. Na lenyewe hili ni kweli kama ulivyosema, lina ukasoro kwenye utaifa wetu, lina ukasoro kwenye uhuru wetu. Na sisi kama wizara tumefuatilia tukagundua kwamba kulikuwepo na sheria iliyokuwa inaelekeza hivyo kwamba lugha ya sheria itakuwa Kiingereza, lugha ya mahakama itakuwa Kiingereza. Tumeongea na mwanasheria mkuu ili aweze kutuongoza tuweze kurekebisha katika kutekeleza maelekezo haya. Namshukuru sana Mheshimiwa Jaji Mkuu, hata kwenye mjadala ambao tulikuwa tunafanya, yeye moja kwa moja alisema mzigo hauko kwake, uko kwetu wizarani, kwa sababu yeye anatekeleza sheria na anatumia rejea ambazo ni sheria, kwamba tukisharekebisha hayo yeye hana pingamizi. Sisi tunaendelea kujifunza sana Mheshimiwa Rais kwenye upendo huu, kwenye uzalendo huu, kwenye mambo haya unayoyafanya kwa kumtanguliza Mungu, ambayo yamewapa haki sana Watanzania na wanaendelea kufurahia upendo wako huo na utashi wako wa kumtanguliza Mungu katika kila jambo. Kwa upendo huo na utashi huo, unaweza ukaona katika miaka 5 tu hii jinsi ambavyo umegusa maisha ya Watanzania. Kwenye mhimili tu huu wa kutoa haki na idara zingine zote zinazohusiana zinaenda sambamba na wizara yetu zinazotoa haki. Katika miaka 5 tu umeshatumia karibu trilioni 1 kwa ajili ya mihimili yote hii, uanzie TAKUKURU uende mambo ya ndani, wanaoshughulika na haki za maisha ya watu. Kwa jinsi ambavyo unajali haki za watu, ukienda kwenye elimu tu kwenye miaka 5 umeshatumia zaidi ya trilioni 3 ili wapate haki ya elimu watoto wetu. Ukienda kwenye afya umeshatumia takriban trilioni 1 Ili watu wapate haki ya kuishi afya. Ukienda kwenye umeme umeshatumia takriban trilioni 3 kwenye miaka hii mitano tu, ili watu wapate haki. Na wewe tamaa yako ya watu kupata umeme wala hujagawa, jinsi ambavyo unapenda haki kwa wote, unasema hata aliyeko kwenye nyumba ya nyasi awekewe. Ukienda kwenye maji zaidi ya trilioni 2. Ukienda kwenye watu kuwasiliana kwenye barabara na kwenye usafiri wa majini takriban trilioni 8.6. Unaweza ukaona jinsi ambavyo unaishi ili neno haki. Vitu vyote unavyofanya unatamani Mtanzania aweze kupata haki, na upendo wako kwa Watanzania ni wa kiwango cha juu sana. Mheshimiwa Rais, nilipewa tu kusalimia, nikushukuru sana kwa fursa hii, na wenyewe ni upendo wa kuweza kutupa fursa hii ya kuweza hata kusalimia sisi pamoja na timu hii kubwa ya wataalamu ambayo tunafanya nao kazi, tutayatekeleza yote ambayo umeyaelekeza. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
Asante sana, tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba, Waziri wa Katiba na Sheria. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba nimkaribishe Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania.
Asante. Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa majaji wa rufani waliopo, Mheshimiwa Jaji Mwarija ambaye ni jaji wa rufani namba 1, ambaye JajiGaleba yule ndio nidhamu, anaangalia nidhamu ya majaji wa mahakama ya rufani, ni mtu muhimu sana ambaye utapata muda wa kuwa naye. Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Nchemba na viongozi wote, jaji kiongozi, Jaji Mtungi, na mimi nimependa sana, nimefurahi sana kupata nafasi kama ya leo, kwanza kupata jaji ambaye atatusaidia kupunguza mzigo ambao tunao mahakama ya rufani. Na nafahamu huo mzigo unaufahamu ni mzito, na tuna mlundikano. Mahakama ya rufani haina sifa nzuri kwa sababu sisi ndio tunaongoza kwa kuwa na mlundikano mkubwa wa mashauri, kwa sababu ya tunashindwa kuwa na majopo ya kutosha ya kuweza kuamua kesi ambazo zinasajiliwa kila siku. Kwa hiyo nashukuru sana hicho kimoja ulichotupa leo, bado tunadai wengine, na natumaini kwamba hivi karibuni utatusaidia ili tuweze kutoa hiyo haki. Vile vile ningependa kuchukua nafasi hii ya kumkaribisha JajiGaleba kwa mikono miwili, na nashukuru sana leo asubuhi kitu cha kwanza alichokifanya alipofika tu, anasema alifika saa 8 za usiku. Kitu cha kwanza alichokifanya asubuhi kabisa alikuja kunisalimia, na mimi nimemhakikishia kwamba majaji wa rufani wako tayari wanamsubiri sana, na wameanza kuzungumza ni atakuwa kwenye jopo lipi ili aanze kazi moja kwa moja, na tumekubaliana kwamba aende akaage Mahakama Kuu ili awahi kurudi na kuweza kushika mzigo ambao tunao mkubwa sana katika mahakama. Jambo moja ambalo limezungumzwa sana ni kuhusu haki. Ukiangalia katiba inasema mahakama ndio ina uamuzi wa mwisho. Neno uamuzi wa mwisho unazungumzwa. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kila taasisi ya umma inagusa haki, sio mahakama. Jambo linakuja la haki mahakamani, linakuja limeharibika, ndio linakuja mahakamani. Lakini kuanzia wanaotoa leseni, wanaoshughulikia shughuli mbalimbali za kisheria na za kikatiba, wanagusa haki. Kwa hiyo hawa wote wanatakiwa kufanya mambo ya haki. Lugha vile vile ina haki, kwa sababu lugha inaweza kuzuia mtu asipate haki. Na Mheshimiwa Rais, sisi kama ulivyotuambia jana, ule utaratibu wa kuanza kubadilisha, hatuwezi kwenda ghafla sana, kwa sababu bado nyaraka nyingi sana ziko katika lugha ya Kiingereza. Tuliongea na watu wa kodi, wakanionya na kuniambia kwamba kuna malugha fulani ya kikodi ya kibiashara lazima nao wahusishwe katika hizo tafsiri ambazo wizara inafanya. Kwa hiyo mazungumzo ya kutafsiri sheria isifanye wizara peke yake.
Mahakama tumeanza kufanya sasa hivi, majaji tumeshawagawia zile kanuni ambazo jaji mkuu anazo mamlaka, na baada ya miezi miwili au mitatu tutakuwa tayari tumekuja na kanuni zaidi ya 50 ambazo zilikuwa kwenye lugha ya Kiingereza na tukaziweka kwenye lugha ya Kiswahili. Na lengo ni nini? Lengo ni kwamba kesi ikija mahakamani, ubishi usiwe kwenye tafsiri ya lugha, kwamba lugha ya Kiswahili iko katika kisheria, tubishane haki, tusibishane lugha. Kwa hiyo kwa upande wetu mahakama, majaji wameipokea na wameshakubali, wameanza kutafsiri hizo sheria, na ningeomba tu upande wa wizara wawahusishe wanasheria wa serikali, isifanyike katika ngazi ya sera tu. Wale mawakili ambao tunakutana nao mahakamani, wakina DPP, msajili mkuu, wahusike, ndio wawe mstari wa mbele. Wawe mstari wa mbele kwa sababu wao ndio wana zile misamiati ambayo watatusaidia kujenga misamiati ya Kiswahili. Lakini kwenye lugha ya Kiswahili, Mheshimiwa Rais, na kuhakikishia tuko pamoja, lakini tutahakikisha kwamba tunakuwa wote pamoja katika lugha ya Kiswahili. Leo asubuhi nilikuwa naangalia mfano mmoja, mikataba ya mikopo ya benki iko kwenye Kiingereza, lakini ni kile Kiingereza kigumu sana ambacho kesi nyingi mahakamani ambazo zinakuja za watu kushindwa kulipa madeni ni kwa sababu ya kutoelewa ile lugha ya Kiingereza kigumu cha biashara. Sasa hawa vile vile ni vizuri kila mmoja wenu abadilishe ile mikataba iwe kwenye Kiswahili, kusudi mkija mahakamani msilete mikataba ya Kiingereza, leteni mikataba ya Kiswahili. Mheshimiwa Rais, tuko pamoja na kushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Jaji Mkuu. Mheshimiwa Rais, niwie radhi, naomba pia kutambua uwepo wa Mheshimiwa Biswalo Mganga, mkurugenzi wa mashtaka DPP, ambaye tuko naye hapa. Mheshimiwa Rais, kwa salamu za viongozi tumekamilisha. Kama inakupendeza na wewe uzungumze, naomba kwa heshima na taadhima nikukaribishe ili viongozi hawa wakusikie na Watanzania wanaofuatia tukio hili pia wakusikie. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri Dr. Mwigulu Nchemba, Mheshimiwa Katibu Mkuu Ikulu, Mheshimiwa Kamishna wa Maadili ya Viongozi wa Umma, Mheshimiwa Zephyrin Nyarugenda Galeba, Jaji mpya wa Mahakama ya Rufaa, pamoja na majaji wengine wa Mahakama ya Rufaa mlioko hapa, Mheshimiwa Jaji Kiongozi Dr. Feleshi, Mheshimiwa DPP, Mheshimiwa Mkurugenzi wa Mashtaka, waheshimiwa majaji na waheshimiwa viongozi wote mlioko hapa, mabibi na mabwana, nami nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuhudhuria siku hii ya leo, lakini naungana na wote waliotangulia kuzungumza kumpongeza jaji mpya wa Mahakama ya Rufaa Mheshimiwa Zephyrin Galeba kwa kuteuliwa kwake. Hongera sana Mheshimiwa Jaji. Kama mtakavyokumbuka, Mheshimiwa Jaji Galeba nilimteua jana kuwa jaji wa Mahakama ya Rufaa. Pamoja na masuala mengine, Nilimteua kwa sababu ya ujasiri wa ushujaa wake wa kuandika hukumu kwa kutumia lugha ya Kiswahili katika kesi ya mapitio namba 23 ya mwaka 2020. Ndugu zangu, kama mjuavyo, kwa utaratibu wa sasa nchi yetu, ukiondoa kwenye mahakama za mwanzo, mienendo ya kesi na hukumu zote zinazotolewa kwenye mahakama za juu zinaandikwa kwa lugha ya Kiingereza, ingawa mshtaki na mshtakiwa akiwa mahakamani wanatumia Kiswahili. Waendesha mashtaka na wapelelezi wanatumia vile vile Kiswahili. Mashahidi wanatumia lugha ya Kiswahili. Hakimu au jaji anaendesha kesi kwa Kiswahili. Wazee wa mabaraza wanatoa ushauri kwa Kiswahili. Lakini hata mshtakiwa akipelekwa mahabusu atakutana na washtakiwa wengine wakizungumza Kiswahili. Lakini ikifika kwenye kuandika mwenendo wa kesi na hukumu, hakimu au jaji anaandika kwa Kiingereza. Hii imekuwa kiukweli kabisa ikiwanyima haki sana na kuwaongezea gharama kubwa wananchi wetu. Maana kama mtu hafahamu Kiingereza, inamlazimu amlipe mtu amtafasirie. Na saa nyingine hata tafasiri zenyewe zinakuwa sio hizo ambazo jaji au hakimu amezitoa. Na kwa vile kwa mujibu wa katiba, na Mheshimiwa Jaji Mkuu amefafanua hapa kwamba mahakama ndio mahali pa mwisho pa kutoa haki. Haki inaweza ikachezewa kwingine huko kote, lakini ikishafika mahakamani maana yake ndiyo final. Sasa unapoona mahali ambapo ni final, mtu yule ameondoka na hukumu iliyoandikwa kwa lugha ambayo haijui, kwa maoni yangu mimi naona mahakama inashiriki katika kumnyima haki huyo mhusika. Na ni kweli tujiulize tu katika maisha ya kawaida, sisi wote tumezaliwa vijijini, ukiondoa wachache sana waliozaliwa mjini. Kila mmoja afikirie maisha ya wananchi au majirani zake katika kijiji. Umchukue mama labda wa miaka 80 au baba wa miaka kadhaa, na ambao kiukweli wengi wao hawakubahatika kwenda shule. Ameenda mahakamani, akiwa mahakama ya mwanzo kesi yake ikatolewa hukumu kwa Kiswahili, na ikawa ni rahisi kwa sababu wazungumza Kiswahili ni wengi na hiyo ndio lugha yetu ya taifa. Baadaye akaona haki yake sasa itafute kwenye mahakama ya juu, aende kule, ushiriki wake wote unakuwa ni wa Kiswahili. Majaji, mashahidi, hata kama ni jaji au hakimu yule anakisahau Kiswahili alichokuwa akikitumia, anakiweka pembeni, anaenda kujikunja chumbani, anaandika zile bombastic za Kiingereza. Anayemwandikia hiyo hukumu hajaenda hata shule. Lile imekuwa ni kero kubwa, na ninajua hata katika kipindi chenu, na mimi nakushukuru sana Mheshimiwa Jaji Mkuu, katika wiki ya mahakama hili nalo limezungumzwa, kwa sababu nimekuwa nikisikiliza baadhi ya wananchi wakilalamika kuhusu hukumu zinapotolewa kwenye mahakama za juu zikiwa kwa lugha ya Kiingereza. Nafahamu inawezekana kuna masharti na sheria. Najua kuna sheria ya mahakama za mahakimu ya mwaka 1984, nafikiri ni kifungu namba 13 ambacho kinatoa hizi divisions. Na kwa vile sheria Sheria si kitu ambacho hakibadilishwi. Mimi nafikiri umefika wakati wa kufanya mabadiliko makubwa katika mahakama zetu, na nakushukuru Mheshimiwa Jaji Mkuu na Mheshimiwa Waziri mmelizungumza hili. Ninafahamu chimbuko la utaratibu huo ni mifumo wa mahakama na sheria tuliyourithi kutoka kwa wakoloni. Kama ambavyo jana Mheshimiwa mlieleza, wakati wa ukoloni mahakimu na majaji wote walikuwa wageni ambao walikuwa wanazungumza Kiingereza, na kwa bahati mbaya watawala wetu hawakuwa tayari kutuandaa kuchukua madaraka ya kuongoza nchi yetu. Hivyo basi hata baada ya kupata uhuru tuliendelea kuwatumia majaji kutoka nje, na jana ulieleza majaji kutoka Uingereza, Trinidad and Tobago pamoja na Nigeria na kadhalika. Hii ilifanya Kiingereza kiendelee kutumika. Lakini pia kuanzia kwenye miaka ya 70 idadi ya majaji wa Tanzania iliongezeka. Lakini cha kustaajabisha, Kiingereza nacho kiliendelea kutumika. Na moja ya sababu ambayo imekuwa ikitolewa ni kwamba Kiswahili hakina misamiati ya kutosha. Kwangu mimi sababu hii sina uhakika kama ina ukweli wowote, kwa sababu Kiswahili ni lugha kubwa yenye misamiati ya kutosha. Ndiyo sababu inatumika kwenye taasisi za kimataifa, Umoja wa Afrika, East Africa Community, SADC na pia vyombo vya habari maarufu duniani, TBC, BBC, Voice of America, Deutsche Welle na kadhalika. Lakini pia Kiswahili ni lugha ya 10 kuzungumzwa duniani kwa umaarufu, na Afrika inazungumzwa sana na watu wengi. Lakini katika kuthibitisha kuwa Kiswahili kina misamiati ya kutosha inayoweza kutumika kwenye sekta ya mahakama na sheria, mwaka 1999 Profesa S.A.K. Mlacha kwa msaada wa wanasheria nguli akiwemo marehemu Jaji Mkuu mstaafu Augustine Ramadhani na Dr. Harrison Mwakyembe waliandaa kamusi ya sheria, na bahati nzuri nimebahatika kuisoma na kuiona hiyo kamusi ya sheria ambayo inaweza kutumika mahakamani na kwenye shughuli nyingine za kisheria. Kwa hiyo kamusi ya sheria ipo tangu mwaka 1999 na ina peji nyingi tu, inaandika maneno ya Kiingereza na maneno ya Kiswahili. Sasa kwa hiyo kusema kuwa Kiswahili hakina misamiati ya kutosha sio sahihi. Lakini hata kama kwa mfano ingekuwa kweli kwamba Kiswahili hakina misamiati ya kutosha, nani anaweza kunitajia lugha inayojitosheleza kwa misamiati? Haipo. Hivyo basi ni wazi kuwa tunashindwa kukitumia Kiswahili kwa sababu za kukosa utashi na ujasiri. Lakini pia ni ishara ya kuendelea kwa kasumba ya aina fulani ya kupenda vitu vya nje na kudharau vya kwetu. Ni kwa msingi huo niliamua kumtunuku Mheshimiwa Galeba ujaji wa mahakama ya rufaa kutokana na uthubutu na ujasiri aliyoonyesha wa kutumia lugha ya Kiswahili katika kuandika hukumu. Ninajua hata kwenye mahakama kuu alikuwa very junior, ni kijana, na inawezekana wale wanguli wa mahakama kuu majaji wanajiuliza kwa nini kijana huyu amechaguliwa kuwa jaji wa mahakama ya rufaa. Nimemteua kwa makusudi ili Kiswahili akakiendeleze kwa majaji wa mahakama ya rufaa, ili hichi kilichomsaidia kuwa jaji wa mahakama ya rufaa asikiachie huko kikawa kisingizio tu cha kupatia kazi.
Akawe chachu ya Kiswahili kuanza kutumika. Na mimi ninaamini kwa hatua ambazo zimeanza kuchukuliwa na mahakama ambazo ni hatua nzuri na nazipongeza sana, na Mheshimiwa Jaji Mkuu amezieleza hapa, zikaendelee hizo. Duniani kote Kiswahili sisi ndicho kimechotuunganisha Watanzania. Baba wa Taifa ametetea uhuru wa Tanganyika mpaka tukapata uhuru wetu kwa kuunganisha makabila zaidi ya 121 kwa kutumia Kiswahili. Basi mahakama watuhukumu vizuri pia kwa kutumia Kiswahili. Ile mimi nitafarijika sana. Nitafurahi sana siku moja hata niende mahakamani kusikiliza kesi ya mtu mwingine ambayo hainihusu mimi na hukumu yake itoke kwa Kiswahili. Mtakuwa mmefanya mapinduzi makubwa. Mheshimiwa Jaji Mkuu, Watanzania watakuheshimu kwa historia. Umefanya mambo mengi, lakini hili nalo limalizie. Mheshimiwa Jaji Kiongozi na waheshimiwa majaji, ndugu zangu, wananchi wanalia kwa hukumu ambazo hawawezi wakazisoma. Kutafasiri tu kwenyewe lazima alipe pesa. Tunatengeneza mateso na machozi kwa wananchi wengi. Muwaonee huruma wa Tanzania. Muwaonee huruma wa Tanzania. Nina uhakika kama tungetawaliwa na Wafaransa, hukumu zetu zingekuwa za Kifaransa, na kama tungetawaliwa na Waitalia, hukumu zetu zingekuwa zinaandikwa Kiitalia na kadhalika. Basi ifike sisi wa Tanzania baada ya uhuru miaka 60 tuone fahari kutumia lugha zetu. Wapo wengine wanao wa challenge, najua hawawezi wakawaeleza kwa sababu mtawashtaki, lakini wanasema kwamba waheshimiwa majaji na mahakimu wetu wanapenda ile lugha ya kukati na kupesti, kwa sababu mara nyingi wanapotoa hukumu wanatoa reference ya kesi fulani iliyofanyika Scotland ya mwaka 1941 au kesi iliyofanyika Afrika ya Kusini au ilifanyika California, na zile kesi zote ziliamuliwa kwa Kiingereza. Kwa hiyo anakati kale ka kipengele according to this na nini na nini na nini, anakati pale na yeye anapiga conclusion kutokana na hiyo. Sifahamu kama huwa mnafanya hivyo, sijasoma hukumu, lakini inawezekana hiyo pia ni challenge za wengine ambao hawawezi wakawaeleza, mimi ninawaeleza. Kwa hiyo ninawaomba sana waheshimiwa majaji na hasa wizara hiyo ya sheria na katiba, mmeshindwa kitu gani kufanya amendment? AG kila siku anakwenda kufanya amendment ya sheria za wizara nyingine, za wizara inayomhusu hafanyi. Sasa niwaombe wahusika wote wa Wizara ya Sheria na Katiba, kwa sababu saa nyingine lawama hizi zinaweza kupelekwa kwa majaji wakati wala hawahusiki. Ni kutokana na hii sheria ambayo ilipelekwa na watu waliopenda sana Kiingereza kwa wakati huo, na nina uhakika kwa sasa hawapo. Lakini pia nitoe wito kwa Wizara ya Sheria na Katiba. Unajua kuna mambo mengine yanasikitisha. Nimekuwa nikitoa vibali kwa watu kuajiriwa katika wizara mbalimbali. Mwaka jana nilitoa vibali vya madaktari 1000 kuajiriwa, waliajiriwa. Nikatoa kibali cha walimu 8,000, haikuchukua hata miezi miwili, zikatangazwa nafasi, wakaajiriwa. Nikatoa kibali cha watu 200 wafanyakazi wa mahakama, mwaka umepita hawajaajiriwa. Sasa ni lazima hili tujiulize kwamba kwenye Wizara ya Sheria na Katiba kuna tatizo. Nikishasema si ndio nimemaliza, mbona wizara zingine zinafanya, lakini wizara hii wafanyakazi wa mahakama mpaka leo hawajaajiriwa 200.
Mwaka mzima wamepita, waziri upo, katibu mkuu upo, AG upo, na wengine wote wahusika wapo. Sasa hii kasoro muirekebishe wizara, kwa sababu ni rahisi tu kusema tunahitaji wafanyakazi wa aina gani, labda watu wa IT au mahakimu au aina gani, na kutangaza nafasi. Watanzania wengi wanahitaji hizi nafasi. Kibali kimeshatolewa, mwaka mzima umepita, bado hawajaajiriwa. It's really very frustrating. Sasa waziri, kashughulikie hili, kashughulikie hili. Inawezekana hata ndani ya communication, ndani ya ninyi wote, inawezekana mtendaji mkuu wa mahakama hafuatilii, amepewa vibali, amekaa, na kwa sababu yeye sio jaji au nini, hajui shida, anakaa anatulia. Sasa hili linasumbua na kupunguza haki kwa watu wengine. Kuhusu swala la Kiswahili, niliambiwa wapo pia baadhi ya majaji waliotangulia, akiwepo Jaji Mwaipopo na Jaji Sam Rumanyika, ambao nao waliwahi kuthubutu kukitumia Kiswahili. Nao pia ninawapongeza. Lakini kubwa zaidi, ninajua Mheshimiwa Jaji Mkuu umeeleza sasa mnalifanyia kazi. Mtanifurahisha sana. Na ninyi mtapata baraka kubwa sana hata kwa Mwenyezi Mungu, kwa mateso wale wanaoandikiwa kwa lugha ambayo hawaijui. Patatokea mwingine anaweza akaandika hata Kifaransa kusudi aende akatafasiriwe, mwingine akaandika hata Kichina. Niwaombe sana ndugu zangu, tukalisimamie hili, na wale wanaohusika kufanya mabadiliko ya sheria hii ya mwaka 84 fungu namba 13 na sheria zingine ambazo zinatuzuia na zinawazuia majaji hawa kuandika hukumu zao kwa Kiswahili, basi likafanywe mapema, hata kwa kufanizia amendment hata katika bunge hili linaloendelea. Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Waziri na waheshimiwa majaji na watendaji wote wa mahakama, kama nilivyozungumza jana, niko pamoja na ninyi. Ninafahamu sana kazi kubwa na nzuri zinazofanywa na mahakama. Ninafahamu kazi nzuri zinazofanywa na ofisi ya Solicitor General. Ninafahamu kazi nzuri zinazofanywa na ofisi ya DPP. Ninafahamu kazi nzuri zinazofanywa na jeshi la polisi katika kupeleleza na kufanya mengine yote. Twendeni wote pamoja kwa ajili ya kuwatendea haki Watanzania wanyonge. Nafahamu changamoto ya kuwa na majaji wa rufaa pamoja na majaji wa mahakama kuu. Nimeshaanza kuifanyia kazi, wala msiwe na wasiwasi, nitalifanya haraka sana ili kusudi majaji wa mahakama ya rufaa na majaji wa mahakama kuu waweze kupatikana mapema. Ninafahamu bila kuwa na majaji na mahakimu na watendaji wengine wa mahakama tutakuwa tunauharibu hata uchumi wetu. Jana nilitoa mfano wa benki tatu, madeni yaliyoko kule ambayo yamepakiwa yana thamani ya zaidi ya bilioni 700 na kitu. Ukichukua benki zote 50 unaweza ukajua ni matrilioni mangapi ambayo yako kule pending, ambayo yangeweza kuingia kwenye circulation ya watu. Bado yale ambayo yako TRA nayo yako kule, mengine yamechukua miaka mingi, watu wanacheza tu kwa kuappeal. Na ndio maana niliwaomba sana wasajili wa mahakama, sio kila kesi lazima uisajili. Saa nyingine ni lazima waangalie maslahi ya Watanzania, kwa sababu anasajili huku, anaenda mahakama hii, anaenda mahakama ya ardhi, anaenda mahakama ya biashara, anazunguka tu ili kusudi acheleweshe haki kwa watu wengine na hasa haki ya kupata maendeleo katika nchi yetu. Mimi ninajua tukisimama wote kwa pamoja makubwa yatafanyika, na kazi nzuri ambazo zimeanza kuonekana, ambazo zimefanywa na mahakama na reforms ambazo zimeanza kuonekana ziweze kuzaa matunda haraka zaidi. Kwa Mheshimiwa Jaji mpya wa Mahakama ya Rufaa, nenda ukafanye kazi. Umeipata hii nafasi kama ulivyosema ni kwa mipango ya Mungu. Mimi hata sura nilikuwa sikujui, nasema kwa dhati, lakini nilichukua kile kitendo ulichokifanya ni cha ujasiri. Nenda ukasimamie ujasiri huo kwa kutenda haki na kwa kumtanguliza Mungu, kwa sababu Mungu ndiye aliyekupa hiki cheo. Kaendelee kumwenzi na kumheshimu, lakini ukawatumikie vizuri watu walioumbwa na Mungu, kwa sababu waliumbwa kwa mfano wake, kwa ajili ya kuwapatia haki wanayoistahili kadiri ya mapendo na upendo mkubwa wa Mwenyezi Mungu wetu. Ndugu zangu, ninawashukuru tena, asanteni sana. Mungu awabariki sana mahakama kwa kazi nzuri. Yale yanayonihusu mimi nasema kwa dhati, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Jaji Kiongozi na Mheshimiwa Waziri, nitayashughulikia haraka sana. Lakini waziri na ninyi mkanisaidie haya ya ajira ya watu 200, lakini pia mkanisaidie nikafurahi moyo wangu nitakapoona watu wanapata hukumu zao kwa lugha ya Kiswahili. Labda nikuulize Mwigulu, wewe una baba yako na mama yako. Imagine baba yako ana miaka mingapi? Ana miaka 88. Sasa mzee Mwigulu huyo Mchemba yuko Singida, akatokea na kesi, Mungu apishe mbali, na hukumu yake ikatolewe kwa Kiingereza. Imagine baba yako huyo wa Kinyiramba atakavyohangaika kutafuta. Ninajua hajui Kiingereza.
Hajui.
Atafanyaje? Na wizara unayoiongoza wameshaandika pale, wameshatandika maneno yao kwa Kiingereza. Sana sana atakuja kwako apate tafasiri, au ataenda kwa hakimu mmoja akamtafasirie, lakini inawezekana tafasiri ile isiwe ndio ile hukumu. Na saa nyingine na wafrustrate watu na kukata tamaa katika mahakama zetu. Kwa hiyo kalisimamie hili, utakuwa umejenga historia, lakini itakuwa historia ya pekee. Kaa tu baba, kwa Mheshimiwa Jaji Mkuu, Jaji Kiongozi na kwa uongozi wa mahakama, lakini itakuwa sifa ya pekee kwa waheshimiwa majaji wa rufaa na majaji wa mahakama kuu na mahakimu na watendaji wote wa mahakama kwamba mmefanya a final reform kwa kuhakikisha Kiswahili kilichoenziwa na baba wa taifa kinatumika kwa wananchi wake. Mungu aibariki sana mahakama, awabariki sana watendaji. Ninawashukuru sana, asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, naomba tusimame sasa. Mheshimiwa.